Ndugu wananchi wa mkoa wa Arusha na mikoa ya jirani ambayo tunaunda kanda ya kaskazini, mikoa ya Kilimanjaro, Arusha na Manyara. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 8, tuko kwenye viwanja vya maonyesho vya Nane Nane hapa mkoani Arusha. Leo ndio siku ya kwanza ya maonyesho yetu ya Nane Nane. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii kuwaomba wananchi wa mkoa wa Arusha na viunga vyake kujitokeza kwa wingi kuja kwenye maonyesho haya ambayo yana mambo mengi, sio maonyesho tu, lakini kuna mambo ya kujifunza kwenye maonyesho haya ya Nane Nane ya sikukuu ya wakulima. Kwa hiyo niwaombe mjitokeze kwa wingi, na maonyesho haya yatafunguliwa rasmi tarehe 3 mwezi wa 8, na tutakuwa na siku kadhaa mpaka tufike siku ya kilele. Tunayo mambo mazuri kwenye viwanja hivi, lakini kama inavyosema ni siku ya wakulima, yani Nane Nane. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yako hapa kwenye yanahusu kilimo, na leo mimi kwa kuanza tu nimeungana na wenzetu wengine kutembelea baadhi ya mabanda, lakini nimekwenda kwa watu wa Seedco ambao ni wazalishaji wakubwa wa mbegu. Nimeona mambo mazuri sana, na kwa kweli kama wakulima wako serious, wakija hapa watajifunza mambo mazuri. Lakini nimekwenda kuona mifugo, tumeona mifugo ambayo ni ya kisasa. Tumeona ng'ombe, tumeona mbuzi, tumeona kondoo, lakini tumeona kuku wa kisasa vile vile. Lakini tumetembelea mabanda ya halmashauri, banda moja la wilaya ya Siha, nao wamejitahidi sana juu ya vipando, lakini na kuongeza thamani mazao. Tumeona unga lishe ambao Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anataka tuutumie sana kwa watoto wetu ili kuwa na lishe bora. Lakini kama kauli mbiu inavyosema kwamba shiriki maonyesho ya Nane Nane, shiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, kuchagua viongozi bora, na vile vile kuhamasisha swala zima la kilimo, la mifugo na uvuvi. Kwa hiyo natoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Arusha, mkoa wa Kilimanjaro na mkoa wa Manyara kushiriki kamilifu kwenye maonyesho haya. Karibuni sana. Ulinzi na usalama umeimarishwa kwenye maeneo ya viwanja hivi. Kwa hiyo hakuna wasiwasi wa aina yoyote.